Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, naomba unitakase, uniondae kwa ajili ya kuhubiri neno lako siku ya leo. Wafungue wote ambao wanaenda kusikiliza neno hili, ili Baba liwe la baraka kwao. Shetani mwenye kuleta vita na utanisi apate kushindwa katika jina la Yesu. Shetani na mpango yake ishindwe. Na alika Roho Mtakatifu utawale mpaka mwisho wa neno la leo, liwe la baraka kwa wengi na kuwafungua waliofungwa, waone neema na kibali machoni pako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Basi Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kupata neno la leo kutoka kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Hagai chapter number 1 verse 1 up to 15. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Nasema moja moja. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimujia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema. Pili, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, utupasao. Wacha nirudie hiyo pili. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Tatu, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema. Nne, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Tano, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu. Sita, mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkuchaswa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Saba, Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti mkaichenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Tisa, mlitazamia vingi, kumbe vikatoka vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. 10, Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. 11, nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. 12, ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Joshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu pamoja na hayo mabaki yote ya watu wakatii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii kusema Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao watu wakaogopa mbele za Bwana. 13, ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. 14, Bwana akaiamusa roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. 15 na ya mwisho, katika siku ya 24 ya mwezi, katika mwezi wa sita, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili katika kitabu cha Hagai sura ya kwanza, vile maandiko imesema, Mungu alituma huyu nabii awaambie wakati huu umefika wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Na katika roho ya unabii, ukiona Mungu anatumana katika roho ya hali ya unabii, ni kuonyesha wale Mungu aliita ili wafanye hiyo kazi, ili wawe na maono, ili waone hapa kuna stahili kujengwa nyumba. Lakini wao walienda wakalala, walienda wakasahau, sasa waliamuswa. Ndio maana Biblia imesema walitumaniwa waambiwe, kwa maana wao walikuwa wanasema huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, lakini hali nyumba yao ina mapambo, inarembesa, imewekwa vitu vizuri. Siku hizi kumekuja hata wengine wanaitwa designers. Ukimuita kwako anakuambia mahali hapo uliweka kabati haistahili hapa, anakuuzia vizuri. TV inafaa ifungwe juu, inafungwa hivi, unawalipa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Ni wangapi wanasikianga hao watu wako? Oh, kumbe ni wengi. Mumewaita kwenu. Na kwa nyumba ya Bwana mliwaita. Bwana asifiwe sana. Mliwaita. Basi hapa ndio maana maandiko yanasema mlisahau. Yaani watu wote walifanya nini? Walisahau kujenga na kupamba. Kufanya nini? Kupamba nyumba ya Bwana. Biblia imesema iliwachwa ikaharibika, watu wakaenda kwa mapambo kupamba na kujenga nyumba zao vizuri, zimerembeka. Bwana apewe sifa. Lakini nyumba ya Bwana ikaachwa katika hali ya kuharibika. Basi Mungu akasema sitafurahia na nyinyi. Na Mungu kama hatafurahi na sisi itakuwa vigumu kubarikiwa. Lakini kama tutajitoa tupande mlimani vile maandiko imesema, ili tujenge nyumba ya Bwana, tutabarikiwa. Mifuko ile iliyotoboka toboka ambayo pesa inawekwa inatoka ya mshahara itasonwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini roho ikiwa kama ya wale walikuwa wanasema huu sio wakati wa kujenga, huu sio wakati wa kumpambia Mungu nyumba lake. Ukitembea na wao watakufunja moyo, watakuambia wakati huu hapana, jenga yako kwa kwanza. Utajenga yako kwanza, unamcha Mungu, unamwamini Mungu. Lakini kama Nuhu alivyoonywa, yeye alijenga safina ili aokoe nyumba yake. Na hapa Mungu aliona wamelala, wako ndani wanahubiri katika nyumba ya Bwana, wako ndani wanafanya ibada, lakini karibu iwaangukie, karibu imeharibika. Kwa hivyo ikabidi watumaniwe nabii Hagai awaambie hii nyumba, huu ndio wakati wa kujengwa, ihali wao wanasema huu si wakati. Kwa hivyo shetani akiingia ndani ya roho ya mtu anamwambia kwanza, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, ni wakati wa kujenga nyumba sao, siwekwe mapambo, siwe za mbao, siwe za mawe, nyumba nzuri. Lakini ya Bwana Biblia imesema ikasaulika. Baraka zao hawakupata, maana hawakuundua siri ili mtu asimame katika mwamba. Tunaishi duniani mahali kuna majaribu, mambo mengi, na kama unamfurahia Bwana, unampenda Bwana Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi, lazima umuonyeshe kwa matendo kwamba unampenda. Uchenge hekalu lake ili asimame na wewe wakati ambao shida zinakuja, magonjwa yanakuja, ile kiti uliyeleta kanisani, ile cement uliyonunua kanisani, hiyo ni kuonyesha ulipanda mlimani, naye Mungu atasimama pamoja na wewe, atasema huyu alijenga nyumba yangu. Lakini shetani akitawala atakuonyesha wametangaza watajenga hii wiki sema uko na safari, na ile ingine tena uko na safari mpaka wamali. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Useme hii wiki uko na safari, usionekane hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama utakosa, nunua hata msumari kilo 2 ama 1, na wewe umejenga. Pia Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Usiseme umekosa kabisa, ile kidogo Mungu atakuwezesha. Ukienda kule kwa hardware, nawe ununue msumari kidogo, uje useme Hata mimi nimeona nyumba ya Bwana inajengwa, ninaomba iwe ya mapambo, ununue maua kwa roho safi na useme bale ile kiti karibu ianguke. Bwana, na mimi nimeleta hii kiti ili wakati wengine wanabarikiwa na mimi nibarikiwe. Bwana apewe sifa. Kwa wale wa siasa, kwa sababu wako, utoke na ujitenge na wao. Walikuwa hapa katika kitabu cha Hagai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale wapinga Kristo wasiyetaka kazi ya Mungu iendelee mbele, watakuambia mambo mengi. Hii pesa unatoa ijenge kanisa ni ya wachungaji. Hapa ni ya wachungaji ama ni ya kujenga kanisa? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mtu wa roho ya aina hiyo atakuzuilia usibarikiwe. Na hapa maandiko imesema huyo mtu wa aina hiyo yeye ataenda atapata mshahara, kwa sababu amesahau na nyumba ya Bwana. Ataweka kwa mfuko uliyetoboka, itabaki ndani ama itaanguka? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo utafungua kazini miaka nenda miaka rudi, pale hauna kibali, kwa sababu ulikataa kumtumikia Mungu, ulikataa kwenda mlimani usimame pamoja na Mungu. Nawe wakati wa mateso asimame pamoja nawe. Mkopese Mungu kwa kufanya kazi yake, ili siku zinakuja, wakati majaribu inakuja, nawe utamkumbusha Mungu na umwambie, hapa nilipo kitandani, hapa nimepigwa vita kazini, hapa nimepigwa vita kwa biashara, Mungu unikumbuke, maana nilinunua mabati, nilinunua cement, kila ulifanya ukasimama na nyumba ya Bwana, Mungu akafurahia, kitakufanya uende mbali. Hata wengine baraka zao zimezuiliwa, wanaona kama zilizungukwa na watu wa giza, wachawi na wale wengine, lakini wamesahau matendo yao iko wapi. Bwana apewe sifa. Hapa ni neno limesema kwamba wao walienda wakasahau. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanakula lakini hawashibi. Bwana apewe sifa. Wanavaa nguo lakini bado wana baridi kwa mwili, maana mkono wa Mungu ulitoka kwao. Bwana apewe sifa. Mkono wa Mungu hauko pamoja na wao. Biblia imesema walipanda vingi lakini wakavuna vichache, na ile vichache ilipofika nyumbani, Mungu mwenyewe, maandiko imesema, akavipeperusha. Kwa hivyo havikutulia nyumbani. Kwa hivyo ukivuna na uone nyumbani, chakula ni kama uliweka mingi lakini naenda ikipungua haraka. Usipigane na mtu, Mungu anapeperusha ndio mkumbuke. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ulivuna ukapeleka nyumbani, huku mkumbuka Mungu katika hema lake. Kwa hivyo ni kumaanisha atapeperusha na itaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Wapo wale wanaelewa neno hili, wale wanaelewa siri hii, hawahitaji mahubiri na mafundisho mengi, hawahitaji kuambiwa. Wakati wanaona kuna jambo linafanywa, wao wanaenda haraka, wanajua hapa ndipo kutatoka baraka zangu, hapa ndio Mungu atanilinda. Anafanya jambo akimwogopa Mungu, akijua ya kwamba hii jambo nimefanya, nimejenga msingi wangu katika mwamba wa imani, ili wakati nainukiwa na mambo yasiyo ya kidini, wakati nainukiwa na magonjwa, wakati nainukiwa na mabebo, Mungu anayeona sirini, yeye atanilinda, atanijaza. Maana Biblia imekataa mambo mengi, hata utakunywa lakini hautajazwa. Ni kwa sababu gani? Mungu hayuko upande wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vita vingine watu wanapitia pitia kwa maana hawana favor ya Mungu, ilitoka kwao. Walipoona wengine wanashughulika na kununua vyombo ya kanisa, wengine walitoa ahadi za uongo, mimi nitanunua hiki na hiki, mimi nitatenda hiki na hiki, lakini mwisho wakakimbia, hawakutimiza ile ahadi ya Bwana ili wabarikiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo baraka zao zimefichwa mahali. Bwana apewe sifa. Hebu niulizie mwenzako, unaona kama kuna mahali ulikosea? Si sasa hapa zamani, uombewe leo. Muulize tu. Mwambie Mungu ametumana sina leo ya kuombea, usijali. Lakini kuna mahali ulijificha hapa zamani. Wakati wengine wanachanga ulijificha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa maandiko yamesema Wakati waliambiwa na nabii Hagai, Mungu amesema huu ndio wakati wa kujenga nyumba yake. Bwana apewe sifa. Walitii ama hawakutii? Bwana asifiwe. Neno limesema walitii ama hawakutii? Wao walitii na wakasema sasa tutaenda pamoja. Liwali akakubali, kuhani akakubali, Yoshua akakubali, wote wakakubali kwa sauti moja. Mungu akafurahi. Mwezi wa sita, maandiko imesema wakaenda kumtumikia Mungu na kujenga nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Walipoenda na kujenga ile nyumba ya Mungu, Mungu alifurahia yale waliyonyang'anywa zamani. Ile vitu ilipeperushwa zamani ilirudi kwa upande wao, kwa maana sasa wamekubali kumtumikia Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapoangalia mimi katika ulimwengu wa kiroho, ninaona kuna wengi wako na mshahara kubwa, lakini hiyo mshahara inafika mwisho wa mwezi anapopata anatoa vizuri hata katika sehemu zile zingine kulingana na maandiko, lakini kuna mahali anadaiwa deni. Uliza mwenzako, unaona kama kuna mahali unadaiwa deni? Mwambie usikasirike, ni neno linasema utatoa kitu. Mwambie utatoa kitu. Kama ni cement utatoa. We mwambie na mwambie kwa sauti, kama ni cement utatoa. Na kama ni mabati usinunue ile mzee. Mungu wetu ni wa bei. Bwana asifiwe. Tupigie Yesu makofi ya kilo. Haleluya. Bwana asifiwe. Muulize, lakini zamani ulikimbia? Wakati wengine wanachenga ulikimbia? Kama ulikimbia utubu leo. Mwambie. Kama ulikimbia utubu leo. Unajua kuna wengine hawapendi kutoa, si kupenda kwao. Wataombewa ili ile roho mbaya itoke ndani yao, ile ya kuwafunga, ili wabarikiwe. Wakuwe na kibali mbele ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa maandiko yamesema ya kwamba utakula, baada ya dakika kidogo unahitaji chakula, kwa sababu hakuna wale malaika wanakusimamia. Unakula na mapepo pia wanakula pamoja na wewe, ulimkataa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini yule mtu ambaye amekubali kunyenyekea, kutii kama vile walitii wote, Mungu alikuwa upande wao, wakabarikiwa, wakainuliwa kwa kufanyia Mungu kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hapa maandiko imesema vizuri, wao walitii, na Biblia imesema ilikuwa mwezi wa sita. Ni wangapi wanaona wanaweza tii? Tukisema hivi nyumba tupomoe, mabati ni mzee mzee, ama ukuta moja inaanguka, tupomoe na tujenga pamoja. Hiyo kama tutatangaza next week, kanisa itakuwa imejaa kama leo, kwa hivyo hatutakosa. Nionyesha kwa ishara ndio niona tuko pamoja. Uliza mwenzako, tuko pamoja. Bwana apewe sifa. Msinidanganye nikuje nikute ni mimi peke yangu na watu wachache. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona nabii ametumwa, kuna makosa mahali. Mtu ambaye ameokoka ametolewa ile kiambazi ya zamani. Kwa hivyo Biblia inasema kwa uwezo wa Mungu sasa anaweza kuona mbali. Akili yake ilikuwa imetiwa giza zamani na Shetani, ile giza imeondolewa kwa nguvu za maombi. Sasa akikaa chini anafikiria kama mtu wa maono ambaye anaweza kuona pale mbali na kusema ya kwamba ninahitaji kuona ambaye mbele na mbali. Anakuwa na maono mapya katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwenye ameokolewa na Kristo, mtu mwenye ana maono mazuri, hata kwa nyumba yake anaona anaweza fanya nini ili yeye asije kufa maskini, ili yeye aachie watoto wake urithi na baraka nyingi siku ya uzee wake, kama Ibrahimu na Isaka na hata Yakobo waliyemcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule aliyekataa, yule anayejificha wakati wengine wanachenga, naye Mungu atajificha siku ako kwa shida. Mungu atasema huyu simutambui. Lakini hapa maandiko yamesema walipotii, neema ya Mungu ilishuka juu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona walinyang'anywa.
Biblia imesema hata ile walivuna walinyang'anywa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ile walivuna walifanya nini? Walinyang'anywa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nitaombea neema kwa Mungu. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, amejaa neema, amejaa huruma. Biblia imesema pandeni mlimani mkalete miti, mjenge nyumba yangu ili niachilie baraka kwenu. Niachilie baraka kwenu. Lakini wengi walijificha hapa zamani. Kwa hivyo maombi ya kwanza kabla ya baraka ni maombi ya msamaha. Tuko pamoja? Wangapi wanakubali kwanza ni msamaha? Hiyo ni ukweli. Kwanza ni nini? Msamaha. Ndio hiyo baraka Mungu anaahidi iweze kuachiliwa, Bwana atende. Kuna mchungaji mmoja rafiki yangu aliniambia, usisumbuke sana wakati unafanya kazi ya Mungu. Na nikamwambia ni ukweli, kwa maana sisi ni watu wa mkono, fundi yako ambaye ni Mungu. Bwana asifiwe. Akasema hii kazi wao mara mingi wanataka kujenga kanisa vizuri, hawana ploti kubwa, wajenge chini na juu, na wamechanga siku mingi pesa itoshe. Lakini mtu mmoja akaja akawaambia, kwa hiyo pesa mnahitaji, mimi peke yangu nitatoa 1.5 million. Yaani ampige makofi. Hai. Bwana, kutoa 1.5 million kufanya kazi ya Mungu ni mchezo kama huna imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi pia ninakuhubiria, sikuambii utoe 1.5 wakati kanisa itajengwa ama wakati utasikia mahali kanisa itajengwa. Mtu atasimama na Mungu kulingana vile anamwamini. Nirudie hapo. Yule aliyeokoka anayemwamini Kristo atakaposikia mahali popote kazi ya Mungu inafanywa, atamfanyia Mungu kulingana vile alivyomwamini Mungu. Si lazima ataambiwa, lakini kwa sababu ana imani ndani yake, anatafakari kule nyuma Misri alipotoka, anaona ni mambo mangapi ya nguvu Mungu aliyemfanyia, na hivyo hatasukumwa wala hatalazimiswa, kwa maana anajua yule Mungu ninafanyia kazi leo, yeye ndiye atasimama nami, yeye ndiye atanibariki, yeye ndiye ataniinua, yeye ndiye atanilinda, kwa maana dunia ninaishi si kwetu, mimi ni msafiri. Bwana apewe sifa. Kuna vita vingine ilikuwa ikupate, lakini kwa sababu kuna sementi moja mbili ulichenga naye kanisa mahali, Mungu akaondoa hiyo vita na wewe hukujua. Kwa maana Biblia inasema wakati tumelala, wala watumishi Mungu ameita wanaombea roho zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaomba na Mungu analinda roho zetu kwa sababu ametuita kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tusilale, maana neema ya Mungu inatosha kwa wale wanaoamini. Kumtumikia Mungu ni faida kwa yule anayemtumikia Mungu. Kwa kumtolea amechenga yeye mwenyewe mwamba ambao hautatingizwa milele na Shetani. Kwa maana siri moja ambaye inaweza fanya umshinde Shetani ni kujua vile unaenda mbele ya Mungu, ni kujua ni jinsi gani Nuhu alifanya akasimama katika uokovu siku zote za maisha yake, na wale mitume wengine na wengine wale wa kale, wao walimwamini Kristo pamoja na mali zao, wakajua ya kwamba lazima nijijengee madhabahu ndani ya hema ya Bwana, ili majaribu inapokuja, magonjwa inapokuja, Mungu atanitafakari. Wakati mtu ako kitandani amelala, wakati mtu mtoto wake amepita mtihani, kama hukichangia mwingine, usingoje uchangiwe, maana mkono utoae ndio utapewa. Matendo ya Mitume 20:35. Yesu akawaambia, heri kutoa kuliko kupokea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mahali popote usije ukasema mimi sina support huyu kwa sababu ya hii na hii, ama kwa sababu mimi sina mtoto, wakati wanasapoti watoto mimi sita support maana sina mtoto. Utajifungia baraka. Si lazima, kwa sababu upande huu mwingine ambao unatumia unasema huna mtoto, Mungu atakulinda, anajua huna mtoto, lakini kwa upande mwingine atakufungulia mlango wa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe.
Kwa hivyo ule mkono haupendi kujifungua kununulia hata yatima kitabu, ule mkono ambao hauwezi kujifungua kununulia mwingine hata unga moja ili naye ale kwa sababu ya njaa, ni vigumu kubarikiwa. Maana katika maandiko, Agano la Kale na Agano Jipya, Biblia inasema hata mahali mtakaribishwa ndio peke yake mtaingia. Mahali hawatawakaribisha nyinyi watumishi mlioitwa, hata msikubali kurudi na vumbi ile mlioingia nayo mahali hapo. Kwa hivyo huwezi niambia utakaribisha mgeni bure, utamwekea vinywaji na chakula kwa meza ili aseme chakula hii nimekula leo, hii nyumba nimeiombea baraka. Lakini utaombea baraka na hakuna kitu. Bwana asifiwe. Utaombea baraka na hakuna kitu. Kwa hivyo Biblia imesema wazi hapa ya kwamba wao walikuwa wanaona si vyema, Mungu akasema ni vyema. Na wote waliposikia hiyo sauti walitii, ndiposa neema ya Mungu ilikuja juu yao. Hata ukiona wale watu wanaenda kutangaza tumejenga kanisa kubwa, wanga hawatoi kitu, lakini kwa matangazo, ona, kwa matangazo ukimuuliza, oh, mlijenga? Tulijenga, hata tumetoa mpaka tumechoka. Saa yote ni kujenga, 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 kujenga. Lakini akibarikiwa hata kusema mshahara yake imefika ngapi, hiyo hawezi sema. Lakini si ni ukweli? Ni wangapi wanataka wabarikiwe? Bwana asifiwe. Naona ni wote wanataka. Sijui niambie Mungu nini leo. Wangapi wanataka wabarikiwe? Ulize mwenzako umefanya nini ndio ubarikiwe? Muulize tena. Muulize ulijenga kanisa mahali, kuna kitu yote ulitoa hata kidogo? Bwana apewe sifa. Kama iko utabarikiwa. Ni maandiko hapa imetuambia ukweli. Mumeacha nyumba ikaharibi. Kwa hivyo kwa sababu ya wale walisikia neno na wameokoka, wakakataa kutenda mapenzi ya Mungu, wamefanya hata mvua isinye, wamefanya hata Mungu asuirie mvua. Si amesema hivyo? Kuna mahali hata miaka 5 6 inaita bila kuona nini? Mvua. Watubu waombe neema kwa Mungu ili aachilie mbingu mvua inyeshe kwa wakati unaofaa, ili neema ya Mungu ije juu ya kila mmoja kulingana na neema na mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Yoyote ataweza kuasika pole, ni neno na Mungu alinituma nikuambie, ni neno. Mahali popote huko ni neno. Bwana asifiwe, ni neno. Na hapo ndio baraka zimefichwa, ni neno. Bwana asifiwe. Kwa mganga wanatoa milioni, hawalalamiki, nasema ni chacha kwa mgongo. Hapa na pia akiona nitamwambia ilikuwa ni zamani mama yangu alinipeleka ama baba yangu, najitetea tetea tu. Na hapo kwa mganga watu wakitoa hawana complain. Wanasema tukinge kwetu ni kubaya. Muulize zamani ulifanya hivi. Hii saa hii ni zamani, si aliokoka? Muulize zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni zamani eh. Bwana apewe sifa. Si ni zamani? Mungu muulize ulichanjwa bure. Muulize kama ulipeleka chogo. Ulipeleka chogo? Tuseme ukweli ndio tuombe Mungu leo atufungulie zile baraka. Muulize ulipeleka jogoo ama ni mbuzi? Na inapelekwa jioni jioni ama ni asubuhi? Sisi wengine hatujui. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kila kilipelekwa kwa mganga, Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uombe msamaha kwa maana umeokoka. Yesu ni Bwana. Ndio tukemee ile roho ya zamani inayoletwa na Ibilisi, inayokudanganya mtu ajikinge. Tuikemee iende katika jina la Yesu, ili tujenge hekalu la Bwana pamoja, tupate neema na baraka zile Mungu ametuandalia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Huwezi tingiswa. Bwana apewe sifa. Wewe utaniambia hata huyo mwenye alisema aende apeleke 1.5 milioni, alisema hataki kuzuiliwa na mtu. Yeye ndiye anajua uko na uhusiano gani na Mungu. Hata wewe usizuiliwe na mtu. Wakati unataka kumfanyia Mungu, ni wewe na Mungu peke yenu. Bwana apewe sifa. Wewe ndio unajua kwa nini uliokoka. Wewe ndio unajua Mungu yule unamtumainia amekutoa wapi. Wengine wametolewa kwa ulevi, Wengine wametolewa kwa wizi, wengine wametolewa kwa usherati, wengine wametolewa kwa ukahaba na mambo machafu. Lakini kwa sababu neema ya Mungu inadumu, wanapotazama kule nyuma wanahesabu wangekufa zamani, lakini Mungu wa neema amewafanya kuwa hai, aliyewatoa Misri ya hiyo mateso. Sasa kumfanyia Mungu hawaoni gharama, wanaona Mungu. Piga Yesu makofi. Hawaoni gharama, wanaona Mungu. Kwa hivyo usije ukafika mahali ukaona umefika ukasema ni wewe. Mahali hapo umefika ndio hiyo vitu ionekane na idumu. Mkaribishe Mungu, mwambie Mungu niongoze, kwa maana umenibariki, nifungulie mlango, hata nisike yatima mmoja mkono, nimsomeshe hata afike university, sitajali, kwa maana Mungu ndiye ulinipa. Zamani sikukuwa na kitu. Bwana asifiwe. Zamani sikukuwa na kitu, Mungu amekupea ili na wewe upeane. Wangapi wanakubaliana na mimi? Umepewa ndio ufanye nini? Na wale wanajaribu kupeana ndio niwaombea baraka hiyo ongezeke. Wale wanajaribu kupeana hapo, namba ni kidogo, ama mjanielewa? Na wale huwa wanajaribu kupeana ni wangapi? Mungu awabariki na awaongezee, msije kuwa na hiyo roho. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na wala hampendi kutoa ama kupeana, si kupenda kwenu. Ile roho iliwazuia katika jina la Yesu ishindwe. Bwana asifiwe. Yatima wakati amekula, kwa sababu ni yatima, popote pale anaenda anasema, Mungu wa mbinguni, leo ningelala njaa, yule ndugu ama dada aliyenifalisa leo, aliyeleta chakula nikakula leo, mahali anaenda Mungu mkumbuke. Basi maombi ya yatima Mungu anasikia haraka. Maombi ya masikini Mungu anasikia haraka, kwa sababu anaomba akimaanisha. Lakini mdosi tajiri anaomba kwa ajili ya wakati. Bwana apewe sifa. Lakini yule anajifungua na anasema, nataka nitengeneze daraja langu, haimaanishi nitatumia kiasi gani, kwa maana Mungu wa neema ameniinua mimi pia, wache nibebe mlango, sijali ni ya bei gani, nipeleke kanisani waweke mahali. Wacha mimi pia nibebe kiti ile maaskofu wanakaa. Sasa askofu akikaa kiti ile anachoka choka, hata ujumbe atakupea namna gani? Mtu wa heshima mwenye mafuta mingi, alafu akalie stuli ya kupea ujumbe. Wewe si unaona hii ni aibu? Bwana asifiwe. Mnaonaje? Lakini yule anayejenga hekalu la Bwana ni kumaanisha hata akileta hiyo kiti, imekuja viti ya bei, kiti mzuri, inakaliwa na wachungaji. Hata wewe ule mchungaji anapokaa na anasema, aliyenunua hii kiti Mungu Baba umbariki. Basi hata wakora walipanga wakuue, wanajiua wao wenyewe. Waroi wanajaribu kuroga usiku, wanapata wanakatwa mkono, kwa sababu wewe kuna kitu ulifanya, inabidi Mungu akutetee. Kuna dhabihu ulisimamisha, inabidi Mungu akutetee. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mkono mtupu alisema wahenga. Bwana asifiwe. Tuko pamoja lakini chengeni hekalu la Bwana. Chengeni hekalu la Bwana bila kuchoka, bila manunguniko, ili mubarikiwe. Ni faida kwa yule anayefanya hivyo, ili majaribu ikija na mambo mengi, usione kama umefika. Ukiona Mungu amekukumbuka, kwa maana mimi ninaamini hakuna siku Mungu anaweza nilete down. Na kwa hivyo nikikuombea hata wewe Mungu hata kuleta down. Bwana asifiwe. Na ukiona mahali umefika ndio Mungu asimame. Unafikiria tukiomba hapa na zamani ulifungwa na shetani usijenge kwenu, watakupigia makofi kwa cheko, umekuja wafurahi, umekuja kujenga nyumba ya mawe. Wewe simamisha dhabihu, wakikuja kuroga kwa hiyo nyumba, Mungu anawatatanisha kwa maana umeweka msingi ulio imara. Bwana asifiwe. Ama ukifikiria ukienda ng'ambo watakusamehe, watakuruhusia magonjwa, utashangaa. Weka msingi, wakituma magonjwa wanawachaka wao. Serious. Mpaka waamuki wanasema Tuombee. Hapa ni mbaya, ni malaria. Bwana asifiwe. Kumbe ni mzigo na msiba wa kujitakia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati Mungu amekuinua, usilale. Ukilala watakuamusha. Maana wao wako kazi usiku na mchana, wafuasi wa Shetani, malaika zake na ibilisi mwenyewe watakuamusha. Wewe ambia mwenzako usilale ukifanikiwa.
Usilale ukifanikiwa.
Bwana apewe sifa. Biblia imesema sitafakarini njia zenu. Sitafakarini njia zenu kuanzia leo. Mahali popote pale huko, tafakari njia, nendeni mbele za Mungu, mwambie Mungu nilijificha hapa zamani. Halo? Mwambie Mungu hapa zamani ulifanya nini? Ulijificha. Wakati walikuwa wanajenga hekalu ulijificha. Nenda hapo hata kama huna chochote, kwa support kuwabebea maji mafundi wanataka watu wa mkono, utabarikiwa. Lakini usiende kusema wewe ni mtu wa mkono na ungeweza kununua sementi 10. Hiyo naye ni makosa. Halo? Uliza mwenzako, hii neno imeingia kwako? Ama umechoka na umekasirika? Mungu amesema leo uambiwe.
Mungu amesema leo uambiwe.
Bwana asifiwe. Basi walitii wakabarikiwa. Ni wangapi wametii? Niwaombe. Simama juu kwa sababu mmetii. Sauti ya Nabii Hagai, walitii hata makuhani, walitii kiongozi wa dini, walitii wote walisikia na wakasema tuende tumfanyie Bwana kazi. Kwa hivyo kuanzia leo tujifungue kumfanyia Mungu kazi. Maana yake tupambe nyumba yake. Na ile kisirani na roho iliyokuwa imezuia imefanya nini? Imeshindwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye neema na mamlaka. Neno lako limesema Baba, kila mmoja atafakari njia yake katika jina la Yesu. Na wale waliyefungwa na ibilisi Shetani, ili wasipande mlimani kukutumikia, kukuchengea, kukufanyia kazi katika hekalu lako, Mungu wasamehe Baba, katika jina la Yesu. Mungu wasamehe Baba, wanapoenda kutafakari njia zao, ili wafunguliwe milango ya neema na baraka. Uwakumbuke Simba wa Yuda, uwashike mkono kwa sababu wewe ni Mungu, uwajalie neema na baraka. Na wale waliofungwa na Shetani ili waone kumtumikia Mungu kwa kutoa mali yao ni hasara Baba, hiyo roho na ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho na ishindwe. Hiyo roho ya kuonyesha ni hasara kutumikia Mungu, kununua vitu vya kanisa, kujenga hekalu lako, hiyo roho ya kuzuia Baba, katika jina la Yesu tumekataa. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Zerubabeli, miji yote ya Yuda walikubali wakatii. Mungu Baba wa mbinguni, naomba neema na rehema, ufurahie Mungu wa ajabu, kwa maana wote wamekubali kutii. Mahali popote wako Baba, uwajalie neema na baraka wanapoenda kujifungua kukutumikia, kwa njia ya kujenga hekalu lako, kwa njia ya kutolea vitu ya dini. Mungu Baba uwe pamoja nao, uwajalie neema na baraka. Na wale ambao wanapata msaada Baba, haiwasaidii kitu yoyote. Baba Mtakatifu, Mungu wa neema, kuanzia leo kwa mapenzi yako Mungu, usone mifuko yao, ili wanapopata wasaidike, wawe watu wa baraka, wainue jina lako Mungu wa neema, katika jina la Yesu Baba, utamalaki na uwaonekanie, uwasamehe dhambi na makosa yao. Mahali wamefinyika wasike mkono, mahali wamelemewa wainue mara nyingine, uwatakase wanapoenda kutafakari njia zao, uwasamehe Baba. Mahali waliongea vibaya wengine, uwasamehe Baba, maana wengine waliongea kwa kutokujua, lakini neno hili liwafungue wapate kujua wewe ni Mungu unayetaka kanisa lako lipambwe na liwe katika hali nzuri. Neema yako na iwatoshe, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Naomba neema na baraka juu ya kila mmoja ambaye ameamini na ametii sauti yako Baba, uwainue kwa kiwango kingine Mungu. Balago togori bagantara bosaya menge Yesu bagantara bosikaradaya Holy Jerusalem libai, uwachalie neema na baraka wanapotubu na kurudia mahali waliasi wengine wakaongea vibaya, uwasamehe na wainue, ili kazi yako Baba Iendelee mbele, iendelee mbele Baba, iendelee mbele Mungu wa neema. Hekalu lako Baba izidi kujengwa na kuonekana vizuri kila mahali katika jina la Yesu. Mungu ufungue wengi waliokimbia makanisa mbalimbali wakati hekalu zinajengwa, uwafungue macho waone. Hapo ndio kutatoka baraka, hapo ndio kutatoka ushindi, hapo ndio kutatoka uponyaji, hapo ndio watapata tumaini, hapo ndio watapata kibali kwa kukutumikia Mungu wa mbinguni. Tenda mapenzi yako kwa kila mmoja katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Hili ni neno la uzima. Mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo, kitambo, bado, bado tutakutana ng'ambo pale. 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 Tutaimba pale kwa moyo, nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaonana tena, haja ya kupumzika. Tutaimba pale kwa moyo, nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaonana tena, haja ya kupumzika. Kitambo, kitambo, bado, bado tutakutana ng'ambo pale. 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 Kwa Baba yetu mkarimu, tunatoa shukrani sasa kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kwa Baba yetu mkarimu, tunatoa shukrani sasa kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo, kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. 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 Atakuja na majina Njema, utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza, ni aibu, ni hasara usiposikia.
Taita majina
Majina ya watu
waliofanya vyema.
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Taita majina
Majina ya watu
waliofanya vyema.
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Wenye dhambi wanasema mbinguni watafika, ni uongo, si ukweli, watapita wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza, ni aibu, ni hasara usiposikia. Wenye dhambi wanasema mbinguni watafika, ni uongo, si ukweli, watapita wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza, ni aibu, ni hasara usiposikia.
Taita majina
Majina ya watu
waliofanya vyema.
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Taita majina
Majina ya watu
waliofanya vyema.
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Tukifika kwake Mungu mbinguni ni furaha. Haleluya, kwa washindi utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza, ni aibu, ni hasara usiposikia. Tukifika kwake Mungu mbinguni ni furaha. Haleluya, kwa washindi utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza, ni aibu, ni hasara usiposikia. Majina ya watu
Waliofanya vyema.
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Taita majina
Majina ya watu
waliofanya vyema.
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?